Halo.
Mambo Alex.
Poa tu, mzima wewe?
Mimi niko poa. Vipi, upo nyumbani kwako?
Usiku huu nitaenda wapi rafiki yangu? Mimi nipo tu nyumbani naangalia movie.
Naomba nije nilale hapo kwako, maana hakuna gari. Kuna mahali nimetoka usiku huu na gari limeharibika hapa mtaani kwako.
Usijali, we njoo tu. Kwanza niko peke yangu.
Lakini leo nataka kukesha hadi asubuhi. Utanisamehe kama nitakusumbua.
Wala hautanisumbua, we njoo tu. Yaani nitahakikisha tunakesha wote hadi asubuhi, maana leo nina mizuka hatari.
Pia niko na rafiki zangu. Je, naweza kuja nao?
Kama uko na rafiki zako hakuna shida, we njoo nao tu. Wao nitawaandalia sehemu ya kulala hapa sebleni, halafu mimi na wewe tutalala chumbani.
Sawa, ngoja niwaambie tuje. Lakini usisahau, leo tunakesha hadi asubuhi.
Usijali, siwezi kusahau jambo la muhimu kama hilo.
Poa.
Yes. Inaonekana leo mtumishi kanipania sana. Hebu ngoja nijibusti nisije nikadhalilika, maana kukesha hadi asubuhi sio mchezo. Leo mtumishi ameatimba, lazima moto uwake. Kwa hiyo Mona, hawa ndio rafiki zako uliosema unakuja nao?
Ndiyo, kuna mahali nimetoka nao kwenye maombi.
Oh, kumbe.
Yaani walikataa kabisa wazo la kuja hapa kwako, ila baada ya kuambia kuwa na wewe umesema utashiriki kikamilifu kwenye huu mkesha, ndio wakakubali kuja.
Lakini mimi kesho alfajiri inatakiwa kuwahi kwenye interview.
Kumbe, yaani wewe ndio hutakiwi kusinzia hata kidogo kwenye huu mkesha wa maombi, maana interview za siku hizi zina mambo mengi sana.